Sababu ambao nahisi kama unakumbuka kwenye mechi ya Azam dhidi ya Yanga, kwanza tuliona kuna clip ambayo ilikuwa ina trend kwenye mechi ya Yanga, ilikuwa ni mchana, na hiyo clip ilikuwa inamuonyesha mtu alikuwa anafanyaje, anamwaga maji. Mpaka leo hatujajua alikuwa anatoka upande upi, ni upande wa klabu ya Yanga ama ni upande wa klabu ya Azam FC, kwa sababu siamini kazi zile video zilivujishwa bahati mbaya. Ina maana pengine ulikuwa ni mpango kazi wa kuhakikisha kwamba wanaenda zaidi kwenda kuwatoa mchezoni, lakini
Lakini zile video zimevujishwa na Azam.
yes, na Azam sasa sijajua aliyekuwepo control room ni mshabiki wa timu gani, Azam au Yanga?
Sasa Azam watavujisha mtu wao.
Kwa sababu mwisho wa siku hazijatoka kwa kiongozi yote wa Azam, si ndio? Ni video tu ambayo tulianza tu kuziona zikianza kufanyaje, zikianza kutrendi, na baadaye pia niliposti.
Hivi Juma, leo hii sisi tunakuja kutembelea wewe nyumbani kwako pale, si ndio? Tuna kama ni tunafanya sherehe, tunakula, tuna enjoy. Baada ya hapo video inavuja, mimi nimeingia chumbani kwa Juma, alafu nikaiba kitu. Ile video ikasambaa. Mimi nitajua nani kaisambaza.
Unajua Azam kuna kila aina ya mchanganyiko wa mashabiki, yaani kuanzia kwa viongozi mpaka wachezaji na mpaka kwa mashabiki wao. Hiyo pia inawezekana, yaani kuna vita pia ushabiki. Unakumbuka mechi ya Pamba dhidi ya Yanga, si ndio? Kuna mmoja kati ya kiongozi ambaye alifungiwa akaambiwa kwamba
Yani kwamba ile Watanzania wote lazima uwe na
uwe Simba na Yanga, umeelewa? Hata ndo maana kukumbusha pia kwenye mechi ya Yanga na Pamba, kuna mmoja kati ya kiongozi wa juu ambao alikuwa anaamini ni mshabiki wa Yanga, kwa akamwambia kwamba kwenye mechi yetu hatutaki uwe karibu na kila mpango ambao sisi tumeusuka dhidi ya Yanga. Na yule bwana walimweka pembeni na wakaenda kwenye mechi, wakaenda wakachezea goli 4. Kwa hiyo hata kile ambacho kimekuwa kinazungumzwa, mara ngapi ushawahi kumsikia Dube anasema kwamba tulikuwa tukiifunga kati ya Simba au Yanga, kuna baadhi ya viongozi walikuwa wananuna, wengine wanasherehekea. Kwa hiyo hili lipo na haliwezi kukwepeka kwa namna moja ama jingine. Lakini jambo jingine ni kwamba Yanga ambacho walichokuwa nakilalamikia, kuna video ambayo ilikuwa ina trend ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba kuna kamera zilikuwa zimezibwa na gundi, lakini kwenye ulo sehemu ya uchafu pia zilikuwa zinaonyeshwa nini, yale mabomba ya sindano. Kwa hiyo wanaamini kwamba ni sehemu ambayo Azam hawakupaswa kufanya vile. Aidha ilikuwa ni kweli au imetengenezwa.
Okay.
Nadhani ukweli unabaki kuwa sehemu yao. Kwa hiyo wameona kwamba kama sehemu ambayo sisi tukija tunatengeneza mambo yetu ya asili, alafu nyinyi mnakuja kuyaachia kwenye upande wa jamii, kitu ambacho hakiko sawa zaidi. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa sababu ambazo naamini zimewafanya Yanga kuweza kuondoka kwenye uwanja wa Azam Complex.
Bwana, nimeona gazeti la Mwanaspoti hapa imekuja na story leo, story yao kubwa leo wamesema imefichuka sababu Yanga kuhama Chamazi, Azam yajibu mapigo. Sasa nimejaribu kuangalia ndani kwa kifupi nione hizo sababu zipi ambazo kwa upande wao wamezianalyze.
Ndio. Zimewasababisha watoke Chamazi.
Lakini sasa nimeona hapa kuna nukuu moja, kitu ambacho Juma alikuwa anakizungumza hapa. Wamesema mbona imenipotea tena? Iko wapi nukuu tena? Okay, ni manager wa uwanja wa Azam Complex Amiri Juma. Yeye amesema hata hizo video za uchafu wa chumbani unawezaje kuthibitisha umetoka kwenye uwanja wetu?
Naam.
Hatuwezi kusema ni Yanga na wala hazijatoka kwetu. Hiyo ni kauli ya meneja wa uwanja wa Azam kwamba zile video hizo ambazo Juma alikuwa anazungumza, sijui mabomba ya sindano, sijui nini, machupa chupa ya maji pale yalikuwa yanaonekana, anasema hata sisi kwetu hazijatoka kwetu.
Ukiachana na uwanja wa Azam, kuna uwanja gani mzuri wa design hiyo? Yaani uwanja wenye dressing room nzuri kama yani kuliko Azam, kwa sababu Yanga hapa hajacheza taifa muda mrefu. Ni sehemu gani ambayo wameenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, sehemu ambayo yenye mandhari kama hiyo? Lakini pia jambo jingine, kwa nini kwenye vyumba vya kubadilishia nguo zifungwe kamera? Au iko sahihi make hiyo?
Hapana, bado labda kwa sababu ni public, ni sio sehemu ya mtu mmoja mmoja, manake sehemu ya timu nzima, manake wanaamini sio sehemu ambayo mtu atabadilisha labda mpaka nguo za ndani. Kwa hiyo lakini kikawaida sehemu ya kubadilisha nguo za ndani haitakiwi kuwa na kamera za ulinzi, labda watu waamue kushoot vitu vyao wakiwa ndani kule, lakini sio zile zinazorekodiwa moja kwa moja. Kwa hiyo Yote hayo pia Yanga wenyewe kwanza hili linabaki sakata ambalo kila mtu anatupia mpira kwa mwenzake kama tuna gesi tu sababu hizi na hizi, kwa sababu hata Yanga kwenye taarifa yao ya kubadilisha uwanja ilikuja tu kwamba tunawataarifu wanachama, sasa uwanja wetu mechi zilizobaki ni huu hapa.
Na yeye alianza kuzungumza Gamondi.
Na pia
Alianza kuzungumza Gamondi?
Yes, kuna ile kuelekea kwenye mechi ya Azam alisema kwamba yani wao ni wageni kwa sababu uwanja sio wa kwao. Akasema nakuwa nipo comfortable zaidi napocheza Benjamin Mkapa kuliko Azam Complex. Na hii ni baada ya wao kuweza kupoteza mechi. Mashabiki nao wakawa wameivaa kwamba huu uwanja hatuutaki, uwanja hatuutaki.
Okay.
Lakini pia ukija kuangalia sababu ambazo sasa zimetajwa ni ngumu kama taasisi ije izi address kwamba tumetoka uwanja huu kwa sababu wengi ndo wanataja zile mara kuna ushirikina ndani yake, mara sijui kuna figisu hizi. Sasa kama taasisi kama Yanga waje waseme hadharani kwamba bana tunahama uwanja eti kwa sababu ya visababu vidogo vinavyotajwa inakuwa ngumu. Kwa hiyo mashabiki wanapewa kile, yani kama wametafutiwa kwanza dawa ni ya haraka ya kuwapunguzia hasira zao, kwamba watu walikuwa sasa wameshaanza kutafuta shida ipo wapi. Maanake ulifungwa mechi ya kwanza wakasema labda uchovu wachezaji sio walikuwa waje, umefungwa mechi ya pili tena na Tabora ambao ni wageni. Umefungwa ile, maana yake lazima pale sasa kama kuna mtu alikuwa wanamhisi ndo chanzo ashikiliwe haraka. Moja wapo watu wakawa wanamtaja nani, Gamondi. Na kama ikumbuke baada ya mechi usiku leo ilisemekana kulikuwa kuna kikao sijui wamekaa na nani Gamondi kwa ajili ya mazungumzo. Labda kwa upande wa Yanga, uongozi wa Yanga hawakuona kama kuna tija ya kuchukua hatua yoyote kwa nani Gamondi kwa sasa hivi. Mechi mbili tu hizo ambazo amepoteza isiwe hukumu ya moja kwa moja kwamba huyu ana tatizo.
Haitoshi yani.
Kwa hiyo cha kufanya nini? Tutafute solution kwanza ya muda mfupi kwenye hili. Moja kati ya solution ambayo tulionayo mkononi ni hii ya uwanja ambao tayari kuna video zimeshatoka hizo.
Oh, nahisi hiyo ni suluhisho au yani sababu kubwa ya Yanga kupoteza kwenye mechi hizi mbili ni uwanja.
Kwa sababu uwanja, hapana, si sababu hiyo, lakini hii ya kuhama uwanja ni sababu ya kutuliza pressure. Kwa ujue mtu
Ukifungwa na KMC tena, umehamia KMC, KMC pia ukapoteza tena, utahama tena?
sasa hapo
Unaenda nani? Kule JKT.
Unaenda kwa Isamue kule.
sasa hapo itakuwa tena ndo tunaenda moja kwa moja, lakini hii ilikuwa ni ya kutuliza, kwa sababu mfano isingetokea issue ya kuhamisha uwanja, maana yake bado watu wangekuwa wanadai kuna mtu atafutiwe adhabu kati ya yani wanaohusika, either Gamondi au nani.
It doesn't make sense. Mimi kwa namna yoyote ile sijaona mshabiki wa Young Africans yoyote ambaye alikuwa na demand Gamondi aondolewe, isipokuwa watu wengi ambacho mi naona walikuwa wanakihitaji kutoka kwa kocha Gamondi ni kuna maswali alikuwa anaulizwa. Kuna maswali kama ya kwa nini Kibwana Shomari hachezi, yani kuna maswali kama kwa nini sijui Pacome alitoka kwenye ile mechi, kitu ambacho inarudi ile ni yes, ile ni yeye
Kibwana. Ni ya professionalism, labda tu taratibu mechi hii amuingize basi vitu viendelee, sio atoke.
Yes. Na hata Kibwana kucheza hata hiyo hilo ni swala pia la mwalimu.
Okay.
Kwa hiyo kuna namna tu viongozi wenyewe ndio walikuwa wanatakiwa, yani sidhani kama kuna haja ya sisi kuendelea kuishi kwenye yale maisha ya kwamba pale ambapo Simba na Yanga zimepoteza basi ni lazima apatikane mbuzi wa kafara.
Yeah.
Itakuwa i make sense.
Ni mbaya, lakini katika ndo hivyo mashabiki pia, upande wa mashabiki ndo huwa unaleta pressure kubwa ya kusababisha hayo yote. Ujue hata uongozi muda mwingine, kwa sababu unawategemea mashabiki waje uwanjani, unategemea support kubwa ya mashabiki katika namna tofauti, na hiyo ndio imebeba mafanikio ya klabu mbili hizi ya Yanga na Simba, mashabiki. Sasa kila inapotokea issue za namna hiyo, kama za kutaka kujiteka, kama za sekeseke fulani, huwa wanatafuta namna ya kuwatuliza kwanza hawa watu, lakini hawatafuti njia nzuri ya kuambia ukweli kwamba ni kawaida. Yani Yanga imepoteza mbele ya Azam, imepoteza mbele ya Tabora, Yanga ambayo imekuwa bora misimu mitatu mfululizo. Guardiola amepoteza mechi 4 mfululizo baada ya miaka 6 kama sio 7.
Mfululizo.
Hajapoteza mechi 4 mfululizo kwenye ligi, lakini msimu huu anakutana na hicho kitu. Hiyo haitafsiri kwamba Man City timu mbovu, haitafsiri yeye ni kocha mbovu, lakini ni season ambayo timu lazima ipitie. Je, Mashabiki.